Pia katika makao makuu ya afisi hii kama njia mojawapo ya kuzidisha mikakati ya upelelezi hasa wakati huu wa uchaguzi mkuu. Haji pia amezindua nambari ya simu ambayo Wakenya watatumia kuripoti visa vyovyote vya dhuluma na uhalifu bila malipo. Senge Suzy na taarifa hii kwa kina.
Ni mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji akizindua afisi mpya katika makao makuu ya upelelezi jijini Nairobi.
Come hivi tuonyeshe. Hapo sawa? Eh, hapo fiti. Siko fiti Eriko? Yeah. I can put the hotspot.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Haji amesema kuwa hii ni mojawapo ya mikakati iliyowekwa ili kupiga jeki upelelezi humu nchini hasa wakati huu wa kampeni na uchaguzi. Haji pia amezindua nambari ya simu ambayo Wakenya watatumia kuripoti kesi zozote za uchochezi na dhulma bila malipo.
We are here to launch the call center. This will allow us to bridge the gap between what is reported at the police station and what is happening on the ground during the electioneering period. And as I have said before, crime has no expiry date. So this information will allow us to plan and will allow us to give justice to each and every person.
We are prepared to take our stand and to take our place in making sure that we have a free, fair, and credible elections which have integrity.
And I'm pleased to say that this is really a very important resource and tool which demonstrates the preparedness of ODPP to contribute to institutional preparedness towards peaceful and inclusive elections.
Mashirika ya kijamii yaliyohudhuria yakiongozwa na Haki Africa, Amnesty International na Transparency International wamepongeza Haji huku wakiapa kuunga mkono juhudi za upelelezi kwa ajili ya amani na usalama wa Mkenya. Pia wameapa kuhakikisha kuwa kesi zozote za dhuluma za haki za kibinadamu zinafikia afisi ya mpelelezi wa mashtaka ya umma ili kuhakikisha kuwa washukiwa wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za sheria.
As the DPP has said, that crime has no expiry date. We trust that through this initiative launched today and with the work that he will do coordinating with other agencies, we are confident that with this initiative we'll be able to get action even if it comes after the election day.
Kwa hivyo tunaomba afisi ya DPP vile vile iweze kumulika maeneo yale tunayaita kwa kimombo hotspots, ambapo Mombasa na Pwani ni mojawapo, na tutatumia kituo hiki kuweza kufikisha hayo malalamiko ili hatua mwafaka ziweze kuchukuliwa. Kwa wale ambao wanalenga kuleta michafuko, huu ni ujumbe kwa wao kwamba mwaka huu vitengo vya serikali na visivyo vya serikali vimeungana, na huu ni mfano mzuri kuhakikisha kwamba mambo kama hayo hayatatokea.
Haya yanajiri wakati ambapo washikadau mbalimbali katika sekta za usalama na upelelezi wako mbioni kuhakikisha kuwa haki na maisha ya kila Mkenya yanalindwa wakati huu wa kampeni na uchaguzi.
It is so important in the remaining days to the election that people are able to come out on August the 9th without any fear and with confidence that they will be protected, they will be allowed to vote, and that when they return to their homes.
Senge Suzy, Look Up TV.
Naam, tuki